Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuhusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala, bittibai ma amara bihi, kwa kuyafuata yale ambayo ameamrisha, wajtinabi ma naha anhu, na kujiepusha kwa yale ambayo ameyakataza Mola wetu huyo. Alfawzu walfalahu fi ddaraini, kufaulu na kufanikiwa mtu katika maeneo mawili, katika nyumba mbili, basi yategemea mtu taa yake iliyo kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darsa zetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, tunaifanyia marejeo katika sura Al-Maun. Sura hii imetaja watu wanafik, dalili zao, na sura hii ikawakemea vibaya sana wale ambao wanawatesa watoto ambao wameondokewa na wazazi wao duniani. Na sura hii vile vile imekuja kuwataja na kuwasema vibaya wale ambao wanazuia vyao. Na miongoni mwa makusudio ya sura hii inabainisha akhlaq almukadhibina, dalili na tabia za watu ambao wenye kukanusha bidin, watu wenye kuikanusha siku ya malipo kwa vitendo vyao na itikadi zao kwamba hakuna. Tahdhiran lilmu'minina, imetajwa sura hii kwa ajili ya kuwatahadharisha waumini wasiwe na sifa hiyo ya kukanusha siku ya malipo kwa sababu ya mali zao walizonazo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala ta'ala, Mola wetu mtukufu amesema, Alladhi yukadhibu biddin, je, Muhammad umemjua mtu ambaye anakanusha siku ya malipo kwamba hakuna? Haitofikia wakati labda Mwenyezi Mungu akawakusanya viumbe wake akawalipa kwa kila mmoja alichokitenda duniani, akamlipa kwa mujibu wa vile alivyofanya na kwa vitendo vyake hivyo, ima ingie motoni au aingie peponi. Je, unawajua watu ambao wanalikanusha hili kwamba liko? Ukitaka umjue mtu wa namna hiyo utamjua kwa tabia zifuatazo. Fadhalika, huyo ambaye anaikanusha siku ya malipo kwamba hakuna, kwamba hatahesabiwa vitendo vyake alivyoifanya duniani. Fadhalika alladhi, huyo ni mtu ambaye yad'u al-yatima, anamtesa na kumsukuma mtoto ambaye ameondokewa na mzazi wake, kwa jina huitwa yatima. Na leo kuna vituo mbalimbali vinajengwa kwa ajili ya kuwekwa watoto hao mayatima, na wakawekwa watu special kwa ajili ya kuwalea watoto hao mayatima, na kukawa na taasisi mbalimbali zikawaajiri watu kwa ajili ya kuwalea watoto hao mayatima. Lakini wale ambao wanakabidhiwa watoto hao mayatima, kwa hakika imekuwa ni kama kitega uchumi kwao. Misaada ambayo wanapelekewa watoto ya mayatima kwa hakika hayafiki kabisa. Imekuwa ni kama kitega uchumi kwa baadhi ya watu, imekuwa ni kama ni sehemu ya kutafuta posho lao baadhi ya binadamu. Wale wameweka mule ni kama kitega uchumi kwao. Bila shaka pale watakuja watu kwa ajili ya kutoa misaada kutoka katika maeneo mbalimbali, na hasa katika msimu ambao unakuja mbele baada ya mwezi mmoja, Ramadhani. Sasa hivi wanapiga bajeti mwezi huo, mwezi wa msimu, duka langu ndani ya kipindi hicho mimi litajaa zaidi. Mimi katika mwezi huo nitajipigia plani, mimi nitakuwa sina tabu la futari wala la daku kwa kupitia watoto hawa mayatima. Kwa hakika ukitaka kumjua mtu ambaye anakanusha wazi kabisa siku ya malipo kwamba haitokuweko, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni huyu mtu ambaye anambughudhi na kumtesa na kumnyima haki zake mtoto ambaye ameondokewa na wazazi wake. Inafika wakati mpaka machozi yanakutoka kwa jinsi ya watoto mayatima wanavyofanya na watu ambao wameweka vituo maalum kwa ajili ya kuwalea mayatima hao. Wanawaweka watu ambao laisa lahum kufa, hawana ile fani, hawana uwezo wala hawana huruma, hawana sifa ya kukaa na wale watoto kabisa mayatima. Nje huko kutatoka vipeperushi kwa ajili ya kuhimiza watu wapeleke watoto wao, lakini kwa hakika kilichomo ndani anakijua mtoto yatima kabisa. Kwa hakika ukitaka kumjua mtu ambaye anakanusha siku malipo, fadhalika alladhi, huyo ni mtu ambaye yad'u al-yatima, anamtesa na kumsukuma na kumnyima haki yake mtoto yatima. Yuko tayari kuwafadhilisha watoto wake zaidi kuliko wale watoto wa mayatima ambao yeye amewekewa kwamba awalee, awajue hali zao, achunge kila kinachostahiki kwa upande wa watoto wale. Kumbe imekuwa ni kitega uchumi kwake, imekuwa pale ni sehemu ya kupata pesa za kuweza kuwasomeshia watoto wake kabisa. Imekuwa pale ni sehemu ya kula mchuzi uliokuwa mwekundu kabisa kwa kupitia watoto mayatima. Wala yahuddu, na wala yeye mwenyewe utamuona hajihimizi kabisa, Ala taami lmiskin, na kuwahimiza wengine juu ya kuwalisha binadamu ambao hawajiwezi. Hizi ni dalili za kutakumjua mtu ambaye anakanusha, hasemi kwa ulimi wake, maneno yake kwa hakika ni matamu mno, maneno yake ni laini, maneno yake ni mazuri, lakini vitendo vyake wala yahuddu. Utamuona dalili nyingine, hajihimizi na kuwahimiza wengine, hajipi changamoto kabisa, hajipi hamu ala taamil miskin, juu ya kuwalisha maskini wa Mwenyezi Mungu. Na anasema wazi wazi kabisa, mimi sina ucha Mungu wa namna hiyo, eti nitoe pesa yangu mimi kwa kumnufaisha mtu. Ucha Mungu huo kwa hakika mimi sija kuwa nao, atakuwa nao mwingine, lakini sio mimi. Binadamu anakutamkia hivyo. Fawailun lilmusallin. Hapa sasa amekuja kutaja habari nyingine, ole wao watu ambao wenye kujitia misikitini wakisali. Hawa watu ni watu wepi ambao wenye kuchuna nyuso zao kwa ajili ya kufanya ibada ya swala? Ni kina nani? Hata Mwenyezi Mungu awaambie ni watu ambao watakuwa na adhabu kali yauma alqiyama, huko siku ya Kiyama, na ilhali ya kuwa awalu ma yuhasabu alayhi alabdu yauma alqiyamati, na jambo la kwanza ambalo atahesabiwa mtu siku ya Kiyama as-sala, ni jambo la swala. Pale anaposujudu mtu akasema subhana rabbiyal a'la, hili jambo kwa hakika ni jambo la mwanzo ambalo atahesabiwa mtu. Likitengenea hilo ndo anaangaliwa mtu katika mambo yake mengine, katika mambo ya ibada, mambo ya funga, mambo ya zaka, anaangaliwa baada ya kutengenea jambo hili. Sasa itakuwaje Mwenyezi Mungu atambie kwamba adhabu kali itawafika watu wa namna hii? Alquranu yufassiru ba'dahu ba'da, Qur'ani inajitafsiri yenyewe kwa yenyewe. Wa khairu ma yufassiru alquran huwa alquranu alkarim, na bora ya kile ambacho kinaitafsiri Qur'an ni Qur'ani yenyewe. Mwenyezi Mungu mbele amesema kuwachambua watu wa namna hiyo ni wepi? Akasema alladhina, ukitaka uwajue watu ambao watakaokuwa na mkongoto mkubwa zaidi na wanaingia kwenye misikiti wanasali, humul ladhina an salatihim, ni watu ambao kutokana na sala zao sahuna, wanazidharau, kuna chochote si lolote kwao. Alladhina hum, ni watu ambao wao an salatihim, kutokana na sala zao, sahun, wanazidharau. Hata pale anaposali, anasali mtu mbio mbio kabisa apate kumaliza, kwa sababu nje kuna Simba na Yanga, karibuni taimu itapita. Na alipoondoka kwenye klabu ile au kwenye maskani ile ambayo Simba na Yanga yumo mle, anakisia kwamba sasa dakika zitamaliza, kwa hiyo anasali mbio mbio, pa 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 pa. Ataduruna manil musriq, Mtume aliwauliza masahaba, mnamjua nyinyi nani mtu aliyekuwa mwizi? Qalu, wa masahaba alisema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo wenye kujua nani mwizi. Mtume akaambia almusriku, mtu ambaye mwizi, alladhi yasriku salatahu, ni yule mtu ambaye anaiba hata sala yake, atashindwa kuiba zile faida au vitu ambavyo wanapelekewa mayatima, atashindwa kuiba. Haoni tabu kuiba sala yake, asije akaiba misaada ambayo wanapelekewa watoto mayatima. Hilo jambo kwa hakika atafanya. Alladhi yasriku salatahu, ambaye anaiba sala yake, bi alla yutimma rukuahu, kwa vile ambavyo hatimizi yeye rukuu zake, wala sujudahu, wala hatimizi zile sijda zake swala hiyo, yeye anakuwa anaiba. Mtume kamzingatia kwamba ni mwizi.
Basi utawaona katika dalili zao watu ambao hamuamini Mwenyezi Mungu kikweli, watu ambao wanaikanusha kwa kupitia vitendo vyao yaumaddin, siku ya malipo. Humul ladhina an salatihim sahun, ni wale ambao kutokana na swala yao, kutokana na ibada zao za swala, sahuna, wanazidharau, wanazipuuza kabisa. Alladhina hum, ni watu ambao vile vile wao yurauna, wanapoingia misikitini si kwamba labda wanaingia kwa ajili ya ibada hivyo, wanaingia waonekanike katika jamii kwamba hum fil Islam, wao wako katika Uislamu, waonekanike kwamba wao wanamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Iwapo wataondoka duniani, watu waende kwenye mazishi yao, wasitengwe na jamii, waonekanike wao ni watu wa dini, wapewe vipaumbele katika dini, hasa katika upande wa vituo vya mayatima. Utaona wanaingia misikitini na kusoma baadhi ya aya mbili tatu, hizo wanafanya kwa ajili ya kwamba wawe mbele katika vituo vya mayatima. Malengo yao ni kuwabughudhi na kuwatesa maneno watoto mayatima. Kwa hakika inauma sana, inauma sana kwa hakika kama utayashuhudia mambo hayo. Watoto mayatima waliokosa wazazi wao wanavyopata tabu, wanavyopata mashaka katika vituo hivyo. Alladhina hum yurauna, ni wale ambao wanajionyesha kwa kupitia ibada zao. Utamuona anapenda penda sana katika nafasi za mbele, mcheshi kabisa, lakini kumbe katika moyo wake ma akhfahu akbaru min dhalik, aloyaficha ni makubwa zaidi kuliko yale ambayo anawaonyesha nyinyi. Wayamnauna almaun, na kawaida ya watu hao utaona wanazuia vile ambavyo walivyo navyo, wanazuia misaada. Watu wanatoa pesa zao kwa ajili ya kuwasaidia mayatima, wao wanazibana kabisa. Ateseka mtoto yatima, hapewi kabisa haki yake, na amebana mle ndani. Maana kamili ya sura hiyo, Mwenyezi Mungu anasemaje? Amekusudia katika uchambuzi wa sura hiyo, mtaalamu anasema badaa subhanahu, alianza Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hadhihi surata, kuanza sura hii bilistifhami, kwa kuulizia, ani alladhi yukadhibu biddin, anaulizia mtu ambaye anaikanusha siku ya malipo. Si kwamba lazima aseme, vile vitendo vyake ndivyo vitakavyoonyesha kwamba yeye haamini jambo la kuhesabiwa yaumul kiyama. Thumma dhakara awsafahu, ikisha Mwenyezi Mungu akamtaja sifa zake. Na wewe ukijiona kwamba unazo sifa hizi, si kwamba lazima useme, hapana. Mwenyezi Mungu dhakara awsafahu, ametaja sifa zake. Faqala, akasema, ukitaka kumjua mtu ambaye haiamini kweli siku ya Kiyama, kwamba yeye yote anayoyafanya katika kuwafanyia mayatima haamini kwamba iko siku ataulizwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, haelewi wala haamini kwamba nyote kabisa, kila mmoja atakuja kuulizwa kutokana na zile raia ambazo amepewa azishughulikie, azichunge, ajue shida zake, ajue wanakula nini, kile wanachokula je, kinawafurahisha wao wenyewe au sukuma twende tu siku zipite, kile kizuri apelekea wanawe na mkewe. Basi dhakara awsafahu, Mwenyezi Mungu amemtaja sifa zake mtu huyo. Fadhalika innahu yad'u al-yatima, yeye anamsukuma mtoto yatima daf'an anifa, kwa msukumo ulio mgumu sana. Wa yuzajiruhu, na anamkemea Idha jaa yatlubu shay'an, in jaa yatlubu shay'a, iwapo yatima huyo atakuja ana shida, pengine sabuni ya kuogea imekusha maliza, pengine sabuni ya kufulia imekusha maliza, hana pesa kutumia skuli, anamkemea na kumtesa, ni jana nimekupa sabuni. Hakadha. Au yatlubu bihaqihi, au mayatima huyo anahitaji haki yake, pengine ashatoka skuli, ana njaa, taabani, kijua kama tunavyokiona kimempiga vibaya mtoto wa watu kabisa, anakuja kutaka haki yake, basi yeye anamzuia, anamtesa kabisa. Wallahi ladhim, hapewi kabisa mtoto chakula, au anapewa chakula ambacho akishamaliza kula chooni ni kwamba tumbo linamuuma, anatapika pale, chakula hakiwezi kabisa. Wa huwa aidan, naye vile vile mtu huyo anakuwa la yarghabu, hapendi kabisa, fi itami almiskin, kuwalisha wale maskini za Mungu. Anamtesa mtoto yatima, hana huruma naye, atakuja kuwa na huruma na mtu ambaye maskini hahewa na jambo. Wala yafaluhu, wala halifanyi jambo hilo yeye mwenyewe, liannahu, kwa sababu yeye yakdhibu biljazai alayhi, anakanusha kulipwa wewe siku ya kiyama jambo hilo. Walkhitabu bilistifhami fi awali sura, na khitabu iliyokuja kwa alama ya kuulizia mwanzo wa sura, muwajjahun ila rasuli sallallahu alayhi wasallama, suala hilo limeelekezwa kwa mtume, rehma za Mwenyezi Mungu zimwendee na amani pia, wa ummatahu, na hata umati wake umeelekezewa khitabu hiyo. Mithlahu, mfano wa khitabu hiyo, fi dhalika, katika jambo hilo la kuweza kumbughudhi na kumtesa mtoto yatima. Thumma aqaba ala hadhihi al-awsafi, ikisha Mwenyezi Mungu akafuatishia sifa hizi almadhmumati, sifa ambazo zenye kusema vibaya. Ewe ukiambiwa kwamba njiani yule anawatesa watoto mayatima, yule hawajihimizi yeye wala kuwahimiza wengine juu ya kuwalisha watoto watu ambao maskini, yule ni mchoyo, hujisikii tabu, bila shaka utatafuta chochoro za kujificha, huwezi kupita mbele za watu. Kama kutembea utatembea usiku. Sifa hizi almadhmuma ni sifa mbaya sana, na unajificha kabisa, serikali isije ikajua jambo hilo. Unajificha kabisa, watu wasije wakajua. Unadhibiti watoto wasitoe habari mule ndani, huruhusu yoyote kabisa kuingia mle ndani aliyokuwa mgeni, kwa sababu mna mambo ambayo unayafanya wewe, mna mambo ambayo unajificha kinje, watu wakuone kwamba ni mzuri, lakini ndani kwa hakika ni mwovu mbaya. Tayib, sifa hizi ni sifa ambazo mbaya. Amefuatishia Mwenyezi Mungu sifa hizo mbaya biausafi ukhra, kwa sifa nyingine, lifariqin akhar, kwa kundi jingine pia, minan nasi, katika watu, wahia, na sifa hizo aidan vile vile maudhuu adhammi, ni sehemu pia ya kusema vibaya. Watawaada ashaba, na Mwenyezi Mungu amewaahidi watu wenye sifa hizi bila adhabi, amewaahidi kwamba wao iko siku atawatia mkononi. Anawatizama tu, anawaangalia tu, anawaachia tu, iko siku Mwenyezi Mungu atawatia mkononi, wakione cha mtema kuni. Basi ni kudanganyika tu, mtu ajigamba yeye hakuna kumfukaza kazi, yeye kaajiriwa tangu miaka na miaka, atokee nani mwingine amfukuze kazi? Wewe Mwenyezi Mungu anakuangalia tu, anakutizama tu, unafanyaje. Iko siku Mwenyezi Mungu atakuonyesha hasa kahari yake, atakuonyesha Mwenyezi Mungu uungu wake hasa. Alijigamba Firauna kuchinja hasa, na Mwenyezi Mungu anamtizama tu, anamwangalia tu. Siku ya 40 yake ilipotimia akaangushwa mbali.
Utawala wake ukaondolewa mbali kabisa, na yeye anajiita kabisa ni Rabbul A'la, ni Mola mkubwa kabisa, lakini mbona kaondoka? Ije wewe ni nani? Kidigirii chako ndo kikusababisha kwamba uwatese wengine. Kidigirii chako ulichokuwa nacho hakina pesa mbili, ndo kinakusababisha kwamba wabughudhi wengine kabisa, kinakusababisha uwatese mpaka watoto mayatima, eti kwa kuona kidigirii. Nani wewe hasa? Basi iko siku Mwenyezi Mungu atakutia mkononi kama alivyomtia mkononi Qarun na Firauna pamoja. Tayib. Watawaada ashaba hadhihi al-awsafi, na Mwenyezi Mungu akawaahidi watu wenye sifa hizi bil adhabi, kwa kupata adhabu kali sana. Wa humul munafiqun, na watu wenye sifa hii lazima watakuwa vingine, lazima watakuwa wao ni wanafiki, hawamtambui Mwenyezi Mungu aliye mtukufu kweli. Kwa sababu kama kweli unamjua Mwenyezi Mungu na una hakika kwamba utakwenda kulipa, haikusababishi wala hailaiki kwako kumtesa mtoto yatima kabisa, haikupi kabisa. Lakini yule ambaye haamini ndo kaona anafanya wala hajali watoto mayatima, kama atakaa na njaa potelea mbali, anafadhilisha watoto wake zaidi. Tayib. Wa awwalu awsafihim, na mwanzo wa sifa zao, annahum an salatihim, ya kwamba wao mwanzo wa sifa za watu wao Mwenyezi Mungu kawataja kwamba wao an salatihim sahun, kutokana na swala zao wanazipuuza. Wa idha nadaitum ila salati, na iwapo mtawalingania waje katika ibada ya sala, ittakhadhuha huzwa, wao wanaifanya ni sehemu ya dharau kabisa. Wakati mwingine muda sana unapita, wao wanachezea simu, wanaangalia ni vitu ambavyo vya kipuuzi kabisa kwenye simu zao, wanaangalia Simba na Yanga mle ndani, muda unakwenda. Wakati mwingine wanapiga story, nyinyi mtaswali mfanyeje? Wao wako wanapiga story, hawana habari kabisa ya kwamba labda pengine limetoka tangazo maalum la Allah subhanahu wa ta'ala, watu waingie katika ibada, wao wanakuwa hawana habari. Annahum an salatihim sahun. Mwenyezi Mungu kawasifu dalili zao, sifa yao ya kwanza wanakuwa kutokana na swala zao wanazidharau. Thumma wadaha dhalika biannahum, ikisha Mwenyezi Mungu akaweka wazi kwamba wao yurauna, utawaona wanajionyesha, hasa wanapoingia wakubwa katika maeneo hayo, utaona wao ni wachangamfu na kuwahurumia watoto mayatima, na kama katika upande wa sala, iwapo wameingia wakubwa pale ndani, basi wanawahimiza. Malengo ni nini? Ni kwamba wao wanajionyesha, wakubwa waone kwamba vijana tuliowaika kwa hakika ni vijana wazuri, ni vijana ambao wanafaa, wanawachangamkia kabisa hawa watoto, hawa watesi, wanawalea vizuri. Kumbe wakishaondoka pale mambo yako different kabisa. Tayib, yusalluna salata, utaona wanaswali sala fil alania, sehemu za wazi kabisa, liyudhanna fihim lislam, ili padhaniwe kwao kwamba wana Uislamu kamili, wal khairi, na wafikirie kwamba wao wana ukheri ya kuwalea watoto wale. Wayatrukunaha, na utawaona wanaiacha swala hiyo fi sirri, katika maeneo ambayo hawaonekaniki na watu, utaona swala hiyo wanaiacha kabisa. Liannahum, kwa nini? Kwa sababu wao la yu'minuna biha, hawaiamini kabisa ibada ya sala. Fahum sahuna, sasa wao ni wenye kudharau. An fi'liha, kutokana na kuitenda kwake, kuitekeleza kwake, bitarkiha, kwa kula kuiwacha kabisa, wao ni wenye kudharau. Wahum murauna biha, na wao ni wenye kujionyesha kwa sala hiyo, inda fi'liha tamma, wakati wa kuitenda kwake sala hiyo ikiwa imetimia.
Watati awsafuhum, na zinakuja sifa zao, annahum la yuhsinuna ila alibadi, wao sifa zao wanakuwa hawafanyi vizuri kwa waja wengine, hata bil umuri saghira, mpaka hata kwa mambo madogo utaona kwa hakika hawafanyi vizuri kwa waja wengine. Allati, mambo madogo ambayo yuhsalu biha, yanapatikana kwa mambo hayo, attaawunu, panapatikana msaada kwa kupitia mambo hayo, ka i'aratihim awani taami, kama kuwazima kwao vyombo vya chakula, angalau ni azime chombo cha chakula, pengine sufuria, basi hata hilo wanakuwa ni wagumu kwao. Washarabi, na hata vyombo vya vinywaji wanakuwa ni wagumu. Wa ghairaha, na vinginevyo kutoa hivyo, lilmuhtajina ilaiha, kwa wenye kuhitaji wanakuwa ni wagumu kabisa kutoa. Fal aitamu, sasa enyi ndugu Waislamu, watoto mayatima hawa, lahum huququn ala almuslimina, wanazo haki ambazo ziko kwa Waislamu. Sawaa, iwe sawa sawa watoto hao, kanu aqariba, wawe ni watu wa karibu, am lam yakunu, au wasiwe ni watu wa karibu. Wa haquhum, na haki yao watoto mayatima, yakunu kafalatuhum, inakuwa ni kule kuwalea kwao, wa birruhum, na kuwafanyia wema kwao, wa jabri khawatirihim, na wajabru khawatirihim, na kuzuia zile hatari zao ambazo zitafika wao, wa tarbiyatuhum, na kuwalea kwao watoto hao, bi ahsani tarbiya, kwa malezi yaliyo mazuri. Hizo ndizo haki za Waislamu kwa upande wa watoto mayatima. Wa ta'limuhum, na pia haki yao mayatima kwa upande wa Uislamu ni kuwafundisha kabisa kaifa yuadduna masaliha dinihim, vipi watatekeleza maslahi ya dini yao. Mtu hana habari kwamba mtoto huu akipotea hana habari naye kabisa, anachojali ni kile ambacho anapewa yeye pale. Tayib, tunaingia sura nyingine baada ya sura hiyo, Sura Al-Kauthar. Qala Allah Ta'ala, Allah akasema, inna a'tainaka, hakika sisi tumekupa wewe Muhammadi Al-Kauthara, tumekupa Al-Kauthar kheri nyingi sana. Na kwa kuwa sisi tumekupa kheri nyingi, fasalli, basi tunachokutaka mja wetu usali, lirabbika, usali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na kama itafika wakati uchinje, uchinje kwa ajili ya Mola wako aliye mtukufu, usichinje kwa ajili ya mwingine. Inna shani'aka, hakika ya mtu ambaye anakubughudhi wewe kwa sababu ya kheri ulizonazo, kwa sababu ya Uislamu ulionao, kwa sababu ya imani ulionao, akakubughudhi kwa jambo hilo. Inna shani'aka, hakika yule ambaye anakubughudhi wewe, huwa al-abtar, ndiye aliyekupungukiwa na kheri, ndiye aliyokatikiwa na kheri. Tayib, baada hadhihi sura, Mwenyezi Mungu ameanza sura hii biannahu mtanna ala abdihi wa rasulihi, kwamba yeye ameneemesha kwa mja wake na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni Muhammadi, bi'itaihi alkhairi alkathir, kwa kumpa Muhammadi khairi zilizokuwa nyingi. Waqad ata rasulahu, na kwa hakika Mwenyezi Mungu amempa mtume wake khairan kathira, khairi nyingi, fi dunya wal akhirah, duniani mpaka akhira. Na sababu ya kuteremka sura hii Mwenyezi Mungu kumliwaza mtume wake ilikuwaje sasa? Anna al-Asim ibn Wa'il, Asim ibn Wa'il yeye kana yakulu, alikuwa akisema kuambia Quraishi, da'u Muhammadan, Macheni Muhammadi, fa innahu abtaru, kwa sababu yeye ni abtar, la walada lahu, hana mtoto kabisa. Fa idha mata, atakapoondoka duniani mtume, akiondoka Muhammadi akifa, inqataa dhikruhu, utajo wake tayari utakuwa ushakatika kabisa, hataji tena Muhammadi wala hahitaji habari yake. Basi macheni nyinyi. Faanzala Allahu, ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha hadhihi sura, sura hii, takdhiban lahu, kwa ajili ya kumpinga, kwa ajili ya kumkanusha. Tayib, kwa hivyo mtume akapewa kheri hii kukatwa kidomodomo cha Asim ibn Wail. Tayib, wa kama mtanna ala rasulihi, na kama alivyoneemesha mjumbe alivyoneemesha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake, biitaihi alkauthar, kwa kumpa kwake Kauthar, amara biibadatihi, alimuamrisha mtume wake kwa kumwabudia Mwenyezi Mungu yeye wahdahu, aliye peke yake, duna siwahu, kinyume na mwingine. Na wewe anapokuneemesha Mwenyezi Mungu, shukurani yake angalau muabudie yeye peke yake pasina kumshirikisha. Wa ikhlasu dini lahu, na kumtakasia Mwenyezi Mungu dini. Wa fasalatu kulluha, swala zote kwa hakika, faradaha, alizifaradhisha Mwenyezi Mungu, wa nafalaha, farduha wa nafluha, za faradhi zake swala hizo na sunna zake pia. Amarahu, alimuamrisha mtume wake, bi an yaj'alaha, azijalie swala hizo zote kabisa za sunna na za faradhi, khalisatan lillahi, ziwe ni special kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhabhu alqarabin, na kuchinja vichinjwa kwa ajili ya kujikurubisha. Amarahu, Mwenyezi Mungu kamwamrisha mtume huyo, an yaj'alaha, avijalie vichinjwa hivyo, khalisatan lillahi, iwe ni special kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa ala aksi, na juu ya kinyume, ma yasna'u almushrikuna, kutaja yale ambayo wanayafanya washirikina, min adhabhi, katika kuchinja, lilauthani wa ghairiha, washirikina wao wakichinja wanyama wao wanachinja kwa ajili ya mizimu yao. Ukimuona mshirikina hachinji bure, anachinja kwa ajili ya mzimu, wa ghairiha, na sio kwa hayo. Wal khitabu muayyanatun bihi al umma, na mazungumzo haya yameainishwa, yamekusudiwa kwa umma wote kabisa. Thumma akhbara subhanahu, ikisha Mwenyezi Mungu akatoa habari yalitukuka, anna man lam yasir, ya kwamba yule ambaye hakutembea hakupita, ala tariqatihi, kwenye njia yake, min ummatihi, katika ummati wake, fi tauhidi, hakupita mtu katika umma wa Muhammadi kwenye tauhidi, wa ikhlasi al-ibad wa ikhlasi dini lillahi, na kuitakasa dini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, fadhalika huwa al-abtar, huyo ndiye mtu abtar, huyo ndiye mtu ambaye amekatikiwa na kheri, hana kheri katika maisha haya, yeye anakuwa ni mtupu, hata kama anakula atakacho, hata kama anavaa atakacho, hata kama analala atakapo, hata kama anaendesha atakacho, lakini huyu anakuwa hana kheri. Al-adhallu, huyu anakuwa ni dhalili vyovyote atakavyokuwa. Almunqati'u dhikri, mtu huyu akishakufa tu basi anakuwa kuna tena kutajwa fulani bin fulani kwamba alikuwepo hapa, hapana kabisa. Tayib, tuingie katika sura nyingine, sura Al-Kafirun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah Ta'ala, Qul, Muhammad sema, useme kuambia nani? Useme kuambia makafiri, ya ayuhal kafirun, enyi makafiri, la aabudu, mimi siabudu, ma taabudun, vile vitu ambavyo nyinyi mnaabudu. Mnaabudu mapango, mnaabudu mizimu, Mnaabudu makaburi, mnaabudu miti, mimi itikadi yangu haiko huko. Wakati mwingine akulazimisha mtu uende kule alikoamini yeye, anakwambia kabisa wewe utajulikana uko katika msimamo fulani, basi sisi hapa hatutaki mambo fulani ya kidini uyalete hapa, kwa sababu utapelekea kukoroga umma, utapelekea kuwavuruga kabisa Waislamu, utapelekea kuniona mimi kwamba Waislamu hawa mimi sifai. Kwa hivyo mambo haya kwa hakika ukija nayo usije tena kabisa msikitini petu hapa. La aabudu, mimi siabudu, ma taabuduna, zile itikadi ambazo nyinyi mnaabudu, itikadi ambazo nyinyi mnaziitakidi, mimi siitakidi hivyo. Siabudu vile vitu ambavyo mnaviabudia nyinyi, mimi ninao mwingine kabisa wa kuabudia, na huyo ndiye ambaye ananiendesha mimi na ataonyesha kahari yake. Wala antum, na wala nyinyi hamkuwa kabisa wa kweli, abiduna, ni wenye kuabudia, maabudu, yule ambaye mnamwabudia mimi. Wala ana, na wala mimi sitakuwa kweli, hata kama mtaniona labda nimepita kwenye sehemu yenu, sitakuwa kweli kabisa, abidun, mwenye kuabudia, ma abadtum, vile ambavyo nyinyi mmeabudia. Hata kama mtaniona pengine nimeteza nguvu kwa kuingia pahala fulani, mimi imani yangu iko kwingine kabisa. Wala ana, na wala mimi imani yangu ndani ya moyo wangu sitokuwa mkweli kabisa, abidun, mwenye kuabudia, mwenye kuenda sambamba na vile ambavyo nyinyi mnakwenda navyo, na wala hamtoniona kweli kabisa ndani ya imani yangu mwenye kuitakidi katika vitu ambavyo nyinyi mnaitakidi. Siko hivyo kabisa. Hata kama mtaniona pengine labda kwenye mazishi tu kwa shirika, amekuja kwenye mazishi ya huyu, mimi kwa hakika imani yangu iko kwingine kabisa. Wala ana, wala mimi sitakuwa kweli kabisa, abidun, mwenye kuabudia, ma abadtum, vile vitu ambavyo nyinyi mnaabudu, sitakuwa mkweli kabisa. Lazima nitawadanganya katika imani yangu kwa sababu iko kwingine kabisa. Wala antum, na hata nyinyi vile vile hamtokuwa wa kweli kwa sababu ya vitendo vyenu vinaonekanika. Haitowezekana hukuabudie mashetani uabudie mizimu halafu uje muabudie Mwenyezi Mungu kweli kweli. Hili jambo kwa hakika haliwezekaniki kabisa. Wala antum, na wala nyinyi hata kama mtakuja na maneno yaliyo mazuri, si wa kweli, abiduna, si wenye kuabudu kweli, ma aabudu, yule ambaye mimi ninamwabudia. Kilichobakia kwangu mimi na nyinyi, lakum dinukum, nyinyi muna mfumo wenu wa ibada, walia dini, na mimi niacheni na mfumo wangu wa ibada. Tusisumbuane, tusihangaishane. Sababu ya kuteremka sura hii, anna Quraishan, kwamba Makureshi talabat min ar-rasuli, wao walimtaka mtume an yaabuda alihatahum, aabudu kidogo miungu yao, aabudie masanamu yao, sanatan, mwaka mmoja tu, siku moja tu, ende mtume akapiga magoti aabudie ibada ya masanamu kwa siku moja tu. Walikuwa wako tayari hilo. Wahum aidan, na wao vile vile Makureshi, yaabuduna Allaha, watamwabudia Mwenyezi Mungu aliye mtukufu, sanatan kamilatan, watamwabudia Mwenyezi Mungu kwa muda wa mwaka mzima. Mtume aenda siku moja tu, basi wao wako tayari kwenda kuabudia ibada ya kumwabudia Mola wao kwa muda wa mwaka mzima. Fa yujamiluhum, sasa Muhammad yeye achanganyike nao kile kitendo cha kwenda tu basi, wao washaridhika, achanganyike nao katika mambo yao. Wa yujamilunahu, na wao wampambe vile vile. Ah, pale kwa hakika umetukosha, kumbe huna tabu wewe, kumbe si mtu mshenzi wewe, sisi tulikuwa tukikufikiria vingine kabisa, kumbe vile unavyotajwa sivyo kabisa ulivyo. Wampambe kwa sifa ambazo kumpaka mafuta.
Faanzala Allahu, lo, Mwenyezi Mungu pale pale akateremsha hadhihi sura, sura hii. Unasemaje Muhammadi? Wanakwambia nini hao? Hapana kabisa, waambie kabisa, mimi siwezi kabisa jambo hilo kufanya. Kilichopo mimi na nyinyi, lakum dinukum, nyinyi mna utaratibu wenu wa kidini, waliya dini, na mimi nina utaratibu wangu. Kila mmoja aende kule ambako anaamini. Tayib, almaana aljumali, maana kiujumla katika sura hii, amara Allahu rasulahu, Mwenyezi Mungu alimwamrisha mtume wake Muhammadan sallallahu alayhi wasallama an yuwajjiha alkhitaba, ayaelekeze mazungumzo haya ila almushrikina, kwa watu washirikina. Wakati mwingine unaweza ukaitwa pahala uje utoe khutba, halafu kumbe mle mna mambo ambayo ya msikiti ule hayaendani kabisa na mambo ya dini, watu wamezusha tu. Kitendo cha kuwa wewe usije ukadhihirisha bismillahi kama vile ambavyo mtume hakusikika akidhihirisha wala masahaba, ukimfuata vile ambavyo amezungumza au amefanya, basi ukishamaliza kuita mtu pembeni, ehe, mbona sisi hapa tukusikia ukasoma bismillahi na msikiti wetu hapa sisi tunasoma, basi sisi hapa hatutaki uje tena, kwa sababu watu watakujua uko katika imani gani, uko katika msimamo gani. Yani mtu afanye ibada kwa ajili ya kuwafurahisha binadamu. Ho! Sasa ile iyyaka naabudu, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakuabudu, wa iyyaka nasta'inu, na kwako wewe tu Mwenyezi Mungu ndiko tunakotaka msaada. Imewekwa wapi sasa? Basi waumini wa kweli kabisa, innahum la yakhafuna lawmata laimin, hawaogopi kabisa maneno ya mwenye kulaumu, hawaogopi wao kabisa. Basi kabisa unaambiwa hapa watu watakujua uko kwenye msimamo gani, ukija hapa ufuate masharti ya hapa, kama ni dini vile. Basi mtume anaambiwa waambie kabisa, lakum dinukum, nyinyi mna dini yenu, waliya dini, na mimi kama kuamini nimeamini vingine kabisa tofauti na nyinyi. Nyinyi kama mnababaishwa na itikadi za wazazi wenu ni basi, kama mnakubali kufuata dini lakini mnaipa persenti fulani ya itikadi za wazazi wenu ni basi, ama mimi kwa hakika siwezi kufanya hivyo kabisa. Tayib, basi mazungumzo haya mtume ameamrishwa ayaelekeze ila almushrikina, kwa watu ambao wenye kuabudia Mwenyezi Mungu, halafu pembeni wanao waabudia wengine wa kuwasaidia katika ibada zao. Wa an yatabarraa minhum, na mtume ameamrishwa ajitenge nao kwa hakika washirikina hawa. Wa mimma yaabuduna, na ajitenge mbali na yale ambayo wao wanaabudia. Fatabarraa rasulu, mtume akamsikia Mola wake anavyomwambia akamkubali, akajitenga mbali kabisa. Kama amarahu rabbuhu, kama vile ambavyo amemuamrisha Mola wake aliye mtukufu, an ibadihi au an ibadati, au kuabudia ma yaabuduna fil hal, yale ambayo wanaabudia katika hali fulani. Wa akhbarahum, na Mwenyezi Mungu akawasimulia bi annahum, kwamba wao yukadhibuna, si wa kweli, wanasema uongo, fi diaihim, katika madai yao, isipokuwa wanachokitaka pale ukishaingia basi, mbona amekuja sasa. Sasa pale upate kuwapa maadui wa Mwenyezi Mungu vicheko, mnaonaje sasa, mbona ameingia Muhammad katika ibada zetu? Si mnasema kwamba huyu ni mjanja, mnasema sijui anamwabudia Mola wake ali mmoja, mbona sasa ameingia kwenye laini, hana ujanja sasa. Wangepata mengi kabisa ya kusema. Hivi ndivyo walivyo watu ambao wana malengo machafu katika dini ya Mwenyezi Mungu, wana mitego mbalimbali kabisa.
Biannahum yukadhibuna fi iddiaihim, kwamba wao wanakanusha katika madai yao, ibadat Allah, ibada ya kumwabudia Allah wahdahu, aliye pekee, fil hali, katika hali, aidan vile vile. Thumma karrara lahu albara'atu, ikisha Mwenyezi Mungu akarejea tena kuweka mbali, min ma'budatihim fil mustaqbali, katika kuabudia kwao katika siku za mbele. Kadhalika vile vile, wa akhbara, akasimulia Mwenyezi Mungu, annahum, kwamba wao, lam yafalu dhalika, hawatulifanya jambo hilo, fil mustakbali, huko mbeleni, aidan vile vile, bal, lakini wao, sayadhalluna, watabaki kabisa, fi kufrihim billahi, katika ukafiri wao wa kumkufuru Mwenyezi Mungu, wattakhadhu lianfusihim, na wakajifanyia kwenye nafsi zao, min maabudatin batila, katika viabudiwa vilivyokuwa batil, wana kudanganya tu kabisa. Hivi ndivyo walivyo washirikina na ndivyo walivyo wanafiki. Lianna ibadata Allahi, kwa sababu ibada ya kumwabudia Mwenyezi Mungu pekee, la tastaqimu, haiwezi ikasimama kwenye moyo wa mtu, maashirki bihi, pamoja na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lazima kimoja katika viwili hivyo kitoweke. Iwapo utakuwa na tauhidi, ibada ya kumwabudia mashetani, hata kama utafikwa na misukosuko gani, lakini unakuwa umetulia, unasema basi kabisa na niondoke duniani, lakini sitoweza mimi kumshirikisha Mwenyezi Mungu Mola wangu, adhabu za dunia za akhira mimi sitoweza ziweza kabisa. Tayib, wa dinu llahi, na dini ya Mwenyezi Mungu, la yastaqimu, ilivyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa Waislamu wawe makini sana, dini ya Mwenyezi Mungu ilivyo, la yastaqimu, haiwezi ikaisimama imara, illa bilbaraati min ashirki, isipokuwa kwa kujitenga na washirikina. Dini hii inayumba kwa sababu ya kuchanganyika na washirikina. Dini hii inayumba kwa sababu ya kuchanganyika na watu wa bidaa. Dini hii umeiona kwamba haina nguvu kabisa kwa sababu ya kuingia chombo cha wanafiki katika dini hii. Lakini iwapo mtu atamwabudia kikweli Mwenyezi Mungu, haiwezi kabisa ikachanganyika na mambo hayo. Nafsi yenyewe kabisa inakuwa inajikataza kabisa na mambo hayo. La yastaqimu, dini ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikasimama illa bilbaraati min ashirki, isipokuwa kwa kujitenga na washirikina, wama yattasilu bihi, na yale ambayo yanapelekea katika huo ushirikina, wama yutasalu bishirki, na yale ambayo yanapelekea kufika kwenye huo ushirikina. Wa khatama hadhihi albara'ata, na Mwenyezi Mungu akafunga kabisa kwa kujitenga huku, biikhbarihim, kwa kuwasimulia wao, anna lahum dinuhum, kwamba wao washirikina wachilie mbali wawe na utaratibu wao wa ibada, alladhi, utaratibu ambao ikhtaruhu, waliuchagua wenyewe, lianfusihim, kwa nafsi zao, wa huwa shirku, na ule ushirikina, walahu dinuhu, na akamtaka mtume wake awe na utaratibu wake wa dini, alladhi, utaratibu ambao irtadahu Allahu lahu, ameuridhia Mwenyezi Mungu kwa mtume huyo, wa huwa at-tauhidu, nao ni kumpwekesha Allah kwa ibada. Qila, yakasema, inna hadha alkhitabi, hakika ya mazungumzo haya, bihadhihi sura, kwa sura hii, liman, yanafika kwa yule ambaye liman sabaqa fi ilmi llahi, yanafika kwa yule ambaye imetangulia elimu ya Mwenyezi Mungu, annahum, kwamba wao lam yu'minu, hawatoamini kabisa, walam yahtadu, wala hawatopita katika njia iliyokuwa sawa. Elimu ya Mwenyezi Mungu ishatangulia kwa watu hao. Je, Muislamu, ikiwa wewe umo, je, na hutafuti kheri, basi kwa hakika sura hii labda huenda kidogo ikatishtua nyoyo zetu.
Tuangalie faida kidogo ambazo zimetajwa katika sura hii, sababu na wakati umekwisha kwenda, tusije tukawachosha wale ambao wamekuja kusali, sababu kaida ilivyo ni kwamba la tubaghidhu al-ibada fi al-ibada, usiwabughudhi au musiwabughudhi waja Mwenyezi Mungu katika ibada. Usifanye jambo kwa hakika likapelekea muumini akaichukia ibada ya Mwenyezi Mungu. Ndani ya sura hii bayanu, kuna bayana ya wazi. Bayana gani? Anna almukhatabina, bayana iliyopo ya kwamba wale wenye kuhutubiwa, wale wenye kuambiwa bihadhihi sura, waliambiwa sura hii, lam yahtadu, wao hawataongoka kabisa, bal yastamirun au bal sayamutun, bal wao watakufa ala shirki, katika ushirikina. Kuna mitaa mingine mpaka leo husikii jambo la tauhidi kutajwa mpaka leo. Kuna baadhi ya mitaa kwa hakika iko mbali kabisa na dini hii, na iko hapa hapa Zanzibar. Utashangaa kabisa unaingia kwenye mtaa fulani, kwa hakika kutaabani. Leo hii kwa hakika mshukuru Mwenyezi Mungu sana, una miaka 50, miaka 60, unasikia tauhidi, unasikia qala Allahu qala rasuluhu na unakubali. Hapa kwa hakika mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Wengine yamutuna ala shirki, anakufa mtu na ushirikina. Anawanasihi watoto wake kabisa, msije mkaacha, na kuna hirizi fulani nimeziweka pahala fulani, kuna pango fulani, nendeni huko, mimi naondoka. Anakufa mtu namna hiyo. Kwa hiyo sura hii imekuja kubainisha wazi kabisa ya kwamba waliotaja lan yahtadu, hawataongoka, bal sayamutuna ala shirki, bali wao watakufa katika ushirikina. Na ukifa huko kabisa, lan yaghfira Allahu lak, hakusamehe kabisa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kufa na ushirikina huo. Faida nyingine, yajibu ala almar'i, ni wajibu kwa mtu kabisa, an yatamassaka bidinihi, ashikamane na dini yake. Hapa hakutaja muumini wala muislamu, ametaja kabisa mtu binadamu. Ashikamane na nini? Ashikamane bidinihi, ashikamane na dini yake, wa aqidatihi, na ashikamane na itikadi yake, haqqa tamassuki, ukweli kabisa wa kushikamana, na amuonyeshe kabisa Mwenyezi Mungu kwamba hapa ya Rabbi ndiyo mwisho wangu, naomba unisamehe na naomba unitie taufiki niwe na nguvu zaidi katika kushikamana na dini yangu. Wa an la yaltafita, na wala asigeuke kabisa kabisa, ila al-adyani, akaangalia mifumo mingine ambayo inaletwa na watu wa batil, asiangalie huko. Wala yaltafita ila al-adyani al-batila, wala asitupe mtazamo wake hata kwenye mitandao akaangalia mifumo ya dini, mifumo ya watu wanavyoishi, yeye akaileta katika mazingira yake. Mahma zawajaha almubtilun, kwa vyovyote ambavyo wataipamba watu wa batil. Na wengi wetu tunapotea kwa sababu ya kuangalia jamii zilivyo. Wengi wetu tunapotea kwa sababu ya kuangalia kwenye mitandao ilivyo. Akaa kimya kijana barabara kwenye chumba chake, angalia simu, halafu baadaye na yeye atekeleza kama alivyoona. Dada zetu sababu ya kwenda uchi wanaangalia kwenye mitandao mabinti weza wao wamekaaje, amekaaje muumbaji, anamsoma mwenendo wake, maneno yake, anavyokaa, anavyolala, anavyoishi, anavyokula, kila kitu, hata mwendo vile vile anamfuata vile vile. Hakadha. Kwa hivyo mtu ametakiwa ashikamane na dini yake na itikadi yake, hata kama atatupamiwa mambo namna gani, na kama utamuonyesha Mwenyezi Mungu imani kweli, hataweza kukuachia kabisa uende sehemu ambayo sio, abadan, haiwezekani kabisa. Tayib, basi insha Allah tufikeni hapa. Tutakuja kuangalia darasa ijayo katika sura ambazo zimbakia, tutakuja kumaliza, halafu baadaye itafuatia juzu Tabaraka.
Insha Allahu taala darasa za mbele. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.